Assalamu alaikum.
Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh, labda muulizaji wa kwanza sijui sijamuelewa au jawabu sijaelewa vizuri. Aliuliza vitu viwili bana. Kuna mmoja akasema ameoa Mkristo alafu kuna futari. Sasa hili swala la kuoa Mkristo hili, manake tunajua Wakristo sasa hivi ni hao wa Agano Jipya ambao maulama wengi wanapinga, wanasema hawako katika Ahlul Kitab. Sasa je, inajuzu kuoa Mkristo?
Kwamba unajua kuna namna ya fikra ya mtu kujitahidi kwamba hawa ahlul kitab wapo mpaka leo au hawapo. Sasa kama wametajwa na Qur'ani alafu kwamba hawapo kabisa, itakuwa hii kitabu chetu kiko vipi? Kupungua sifa au kuharibikiwa sifa zao wao ahlul kitab sio kwamba manake hawapo, kama vile watu wengine wanavyokanusha uwepo wa Firaun. Qur'ani imeitaja kwamba Mungu atamwacha ile aya, atakuwepo kwa namna yote. Na Qur'ani imeshatuambia kwamba sisi kwa ahlul kitabi inajuzu. Sasa ahlul kitabi wamemalizikia huko, alafu sisi sasa hivi tuna Qur'ani yetu tunasoma sasa na ameshushwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itakuwaje? Ni kitu tanaqud. Kama haiko Tanzania wapo. Mimi nimekwenda Masri, Mayahudi wamejaa tele kule Masri, wapo wana practice mambo yao, lakini ingawa wamekengeuka. Kwa sababu maana kuambiwa ahlul kitab ni kwamba ilitakiwa wao na sisi tuwafikiane katika kumkubali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa wao hawakuliafiki hilo tu, lakini yote wanayoyafanya wanafanya kutokana na mujibu wa nini? Wa ibada zao, ilivyo kitabu kilivyoongoza, Injili ilivyosema na Taurati ilivyosema. Lakini sasa kosa lao lipo kwamba ahlul kitabu wao ni kule kuto kumkubali Mtume Muhammad kwamba yeye ndiyo mtume, wasifuate tena mitume iliyopita. Hapo ndo kwenye kosa. Kwa hiyo sasa kuwa kwamba hawapo ni jambo ghairi maaqul, yani jambo ambalo haliingia akilini, bali sifa zao zimepungua. Hapo tunaweza kuwa kitu kimoja kwamba sifa za kwamba wale ahlul kitabu walivyokuwa mwanzo sasa hivi ni tofauti, kwa sababu vitabu sasa hivi vimefanywa taharifu nyingi sana. Tunapotaja Injili maana yake ndio Bible, Biblia. Tunapotaja Taurati ndio hiyo inajulikana Biblia Musa. Zimepunguzwa sana, vitu vimekengeuka sana, hakuna lile ambalo yani ilikuwa iko kamili kama ilivyoshushwa. Sasa hili ni mapungufu kutoka kwao, lakini ahlul kitabu katika Qur'an na Mwenyezi Mungu mara nyingine amewataja wazi wazi kabisa, walan tardu ankal yahudu wala nasara, hajasema ahlul kitab, akatangaza ankal yahudu wala nasara. Sasa ukienda Wayahudi mazayuni wanajulikana, ukienda Nasara ni Wakristo wanajulikana. Kwa hiyo hamna kusema kwamba watu hawapo, sifa zao hazipo. Na kama tunavyosema siku zote, makusudio ya kitabu chetu na sheria ya Uislamu ilipokuja ili kutaka hawa tuwaoe sisi ni ile munasara, kuwa nusuru kwamba wao kwa zile tabia tunazoishi nazo sisi wataweza kugeuza dini yao. Sasa sisi tumeanza kutupia lawama kwa wao hawapo, wakati zenyewe hatupo. Leo kuna Muislamu ataweza kumfanyisha mke asilimu? Ni wachache, kwa sababu Waislamu wenyewe tumekuwa ni majina. Sasa usianze kwanza, siku zote unapotokea tatizo anza kujiangalia wewe aibu yako. Sisi wenyewe Waislamu wenyewe kuoa wao ndo hatupo kwanza, kabla yao hawajakuwepo. Kwa hiyo ndio maana ukakuta kwamba baadhi ya maulama wanasema tu moja kwa moja, bwana hili jambo halifai, lakini kitabu Qur'ani imesema, Qur'an imeshatuambia kwamba hakuna tafsiri nyingine ahlul kitabu kanambia sio Mkristo, au ahlul kitabu kanambia sio Yahudi. Allahu ta'ala alam, sharia wasi'a, lakini mimi sijakuta kwenye tafsiri ahlul tafsiri wote kwamba hawa si Wakristo au kadha, sifa tofauti. Kama Waislamu waliotangulia ndio sisi leo. Sisi leo Waislamu leo ukiumwa kichwa kidogo ushafungua. Watu likiumwa miaka 15 hata familia yake haijui, na yuko kwenye ibada siku zote wanamuona, mpaka inatokea tatizo kubwa watu wanalaumu, kwa nini hujasema toka mwanzo? Kwa hiyo kila zama zinavyokwenda na zile hali zinaendana hivyo hivyo. Wakristo sasa hivi sio wale zama zile, lakini miongoni mwa ahlul kitabu wamekengeuka, hawataki kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Qur'ani inatuelezea wazi kabisa, aya nzima imekuja katika Qur'ani surati Maida ambayo ni aya ya 5. Mwenyezi Mungu anaweza kwa urefu, al-yawma uhilla lakum at-tayyibatu wa ta'amu alladhina utul kitaba hilul lakum wa ta'amukum hilul lahum wal muhsanatu minal mu'minati wal muhsanatu minal ladhina utul kitab. Msikia Kwamba wale wenye kujitunza na muhsanati hapo, maana yake ni kwamba tayari wana heshima ya familia zao. Sasa Ukristo atakuwa na baba na mama, wanakwenda kwao makanisani, wanafanya wanavyofanya, na Yahudi pia. Kwa hiyo hata watu wanaoa Mayahudi baadaye watu wanakuwa Waislamu, nimeona hiyo Masri. Kwa hiyo sio kwamba ni kitu ambacho hakuna, wasfu zimepungua namna hiyo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kututajia sisi kitu katika Qur'ani alafu kisiwe hakipo. Zipo, lakini si kwa wasifu huu. Wallahu ta'ala aalam.